Katika uzinduzi wa mpango wa maendeleo wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 uliofanyika tarehe 10 mwezi Oktoba 2021 jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliufahamisha umma wa Tanzania kuhusu fedha zilizopatikana kutoka Shirika la Kimataifa la Fedha IMF kwa ajili ya mapambano dhidi ya gonjwa hatari la Uviko 19. Na kupitia uzinduzi huo, Mheshimiwa Rais aliwafahamisha Watanzania kwamba tofauti na baadhi ya nchi zilizopata fedha kutoka IMF kwa lengo la hilo hilo la kupambana na ugonjwa wa Uviko 19, kwa upande wa serikali yake awamu ya sita ilifanikiwa kuishawishi IMF kutumia sehemu ya fedha hiyo kutekeleza miradi ambayo inachangia moja kwa moja kwenye mapambano dhidi ya Uviko 19. Mojawapo ya miradi hiyo ni miradi iliyopo kwenye sekta ya maji. Kupitia mpango huu, sekta ya maji kwa ujumla wake imetengewa jumla ya shilingi bilioni 139 milioni 354 laki 573,798 na senti 37 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji na ununuzi wa mitambo na vitendea kazi vitakavyoboresha na kuongeza kasi ya utafiti na uchimbaji wa visima pamoja na ujenzi wa mabwawa. Kwa upande wa vijijini, eneo ambalo linasimamiwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini limetengewa jumla ya shilingi bilioni 79 milioni 33 laki 753,850 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji. Mheshimiwa Waziri, katika kutekeleza mpango huu, RUWASA chini ya maelekezo ya wizara yako imeibua jumla ya miradi ya maji 172 itakayotekelezwa nchi nzima katika mikoa yote isipokuwa mkoa wa Dar es Salaam ambao unahudumiwa na DAWASA. Uibuaji wa miradi hiyo uliwashirikisha kwa kiasi kikubwa viongozi wa mikoa na wilaya husika pamoja na wawakilishi wa wananchi, yaani waheshimiwa wabunge. Muda wa utekelezaji wa miradi hiyo ya maji ni muda mfupi sana, kwani inatakiwa ifikapo tarehe 30 Juni 2022 miradi yote iwe imekamilika na kuanza kuhudumia wananchi. Mheshimiwa Waziri, kutokana na mpango huo, ninayo furaha kukujulisha kuwa RUWASA makao makuu imekamilisha mchakato wa ununuzi wa bomba na pampu, ambapo jumla ya mikataba 9 ipo tayari kusainiwa leo baada ya kuridhiwa na ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na kitengo cha sheria cha RUWASA. Makampuni yote ni ya hapa hapa nchini, yani ni makampuni ya kizalendo. Mikataba hiyo yote 9 ina thamani ya shilingi bilioni 35 milioni 199 laki 481 elfu 822 na senti 97 bila VAT.
Nimefurahi kwa sababu yale ambayo tumeelekezana mnayatekeleza kwa wakati. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nakupongeza wewe binafsi pamoja na timu nzima ya management ya RUWASA na bodi ya RUWASA kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya. Lakini kwa namna ya kipekee niwapongeze sana wazabuni wetu wote kwa kupata hii kazi, lakini nataka niwaambie mna kazi ya kufanya. Ukiaminiwa aminika. Mheshimiwa Rais, moja ya maelekezo yote ambayo ametupa sisi viongozi wa wizara ni kuhakikisha kazi tunazopata tunawapatia wazabuni wetu wa ndani. Hiyo ni imani kubwa sana. Naomba mkaifanye kazi hii kwa imani kubwa kama mlivyoaminiwa. Mmepewa kazi, nendeni mkafanye kazi. Hatutofurahi kuona ubabaishaji na bla bla. Mradi wa maji sehemu kubwa juu ya utekelezaji wake unategemeana na pampu, utekelezaji wake unategemeana na mabomba, na ndio maana tumetumia huu ubunifu pasipo kuchelewesha juu ya utekelezaji wake wa miradi ya maji. Kwa hiyo watu wa pampu, watu wa mabomba mpo hapa, tunataka kazi iende ikaanze mara moja. Nimepewa ombi hapa na mkurugenzi wa RUWASA kwamba leo tunasaini mikataba, lakini kuna swala zima la msamaha wa kodi. Muda unachukua zaidi ya miezi miwili kupata. Nimefanya mazungumzo na kamishna wa TRA sasa hivi hapa, ameniambia dokumenti hizo mkiwa mmezikamilisha kwa haraka, na najua mmezikamilisha ndani ya siku 3 anazitoa ili nyinyi muweze kuendelea katika majukumu yenu. Kwa hiyo DG, nenda kakamilishe dokumenti, peleka hapo TRA, wametupa muda wa siku 3, dokumenti zote watakuwa wamezitoa. Kwa hiyo watu kwa maana wa zabuni hamna kikwazo.
Nendeni mkafanye kazi. Tunajua kabisa utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Sisi fedha tumepewa na Mheshimiwa Rais, si mradi wa bra bra maneno. Tumepewa bilioni 139 na eneo hili la pampu na mabomba ni bilioni 35. DG, hili hawa watu wasiwe na kisingizio, nenda kawapatia advance pesa waanze waweze kufanya kazi. Tusiwapowapatia pesa sasa hivi itakuja kisingizio material yapo nje ya nchi sijui nini. Wape pesa baadhi, kama wanahitaji kuagiza material wao wamekushaagiza, kazi iendelee.